Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nina maeneo machache ambayo ningependa kuchangia kwenye mswada huu na mengine nimeshachangia kwa maandishi kwa ajili ya serikali kuweza kufanyia kazi. Jambo la kwanza ni ibara ya 32, kifungu cha 32(2) ambacho kinaainisha taasisi mbalimbali ambazo zina mswada unaruhusu ziweze kuundwa kwa ajili ya kuendesha miradi ya maji katika maeneo ya vijijini, na zimetajwa A mpaka F. Ushauri wangu ni kwamba jambo hili tulitazame vizuri, kwa sababu kwenye sera tuna jumuiya za watumiaji maji COSOS, na nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi mswada huu ungeimarisha ushirika wa watu wanaotumia maji na baadaye ukaruhusu kama kuna makubaliano kati ya wananchi na sekta binafsi, basi, na nitakuja kutoa mapendekezo hapo mbele, ile wakala wa maji vijijini ifanye usimamizi wa hilo. Kwa mapendekezo yangu ni kwamba vile ile A Water Consumer Association, B Water Trust, D Non-Government Organization, E a Company ziondolewe na badala yake ile A iwe ni Water Users Association, tuweze kuweka zile COSOS na ibakie na cooperative. Na nitakuja kueleza huko mbele kwenye vifungu ni kwa nini napendekeza hivi. La pili, mheshimiwa, ni swala zima, na hiyo inajengewa hoja kwa nguvu zaidi na ibara hiyo ya 32 pale inaposema notwithstanding the provisions of section 32(3) and section 33(1), where water scheme operated or to be operated by a community is developed through grant, donation, whatever, such scheme shall be public. Kwa hiyo inaenda kujibu hoja ambayo nimesema hapo mwanzo. For it to be public, inabidi tuimarishe zaidi ushirika wa watumiaji maji, alafu baadaye tutaweza kuona namna gani ambavyo sekta binafsi itapaswa kushiriki. Na pia hiyo inaimarishwa zaidi na ibara ya 36 ambapo inazungumzia sasa namna gani ambayo RUA, na nimeambiwa kwamba kamati imerekebisha iite RUWASA itakavyoingia, kwamba katika ngazi za chini za wananchi kule hizi cooperative ziwe ni kama primary cooperative, na pale ambapo itahitajika ziunganishwe pamoja ziwe ni kama cooperative union, kwamba an umbrella kwa ajili ya kupata ile scale na kadhalika kama jinsi ambavyo imeelezwa kwenye muswada. Jambo lingine ambalo ningependa serikali litazame kwenye account and audit of community organizations. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 41, the accounts of community organizations shall be audited in accordance with the Public Audit Act. Ukienda kuitazama Public Audit Act unaona kwamba imeainisha majukumu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika kukagua taasisi mbalimbali. Iwapo tutampa mdhibiti na mkaguzi mkuu kazi ya kwenda kukagua vikundi vya watumiaji kule maji kule vijijini, ni kazi ambayo hataiweza kabisa, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kama tutakuwa tumekubali kuweka ushirika na kuweka zile COSOS, then tuna kitu kinaitwa COASCO ambayo ni shirika la ukaguzi wa ushirika. Kwa hiyo COASCO ingeweza sasa kuifanya hii kazi ambayo section 40 imeiainisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile eneo pia serikali litazame na kulifanyia maboresho. Section 43 inazungumzia majukumu mbalimbali ya RUWASA. Nilikuwa napendekeza kwamba tuongeze kwamba RUWASA itakuwa ni mtekelezaji, yani implementer wa sera ya maji vijijini, ili tuwe na chombo kimoja ambacho ndio kinaangalia overall implementation ya hiyo sera ya maji vijijini, sababu naona hapa mmeangalia zaidi miradi tu na sio kuangalia sera kwa upana wake. Na jambo la msingi kabisa ni kwamba tunahitaji hii wakala ifanye kazi ya kusuluhisha migogoro ya kimikataba kati ya Community Water Users Associations na sekta binafsi. Kwa mfano, kama kwenye kijiji wananchi wameamua kuwa na mradi wao, Lakini wameingia PPP na sekta binafsi, sekta binafsi kuendesha ule mradi. Mkataba ule wa uendeshaji wa ule mradi kati ya wananchi na ile na kampuni binafsi, ni vema arbiter wa hiyo mikataba awe ni RUWASA. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kazi hiyo pia iweze kutazamwa, kwa sababu tusipoweka hivyo tutapata matatizo makubwa sana huko mbele kwenye utekelezaji. Tutakuwa na mambo ya kwenda mahakamani, wananchi wetu vijijini huko hawatakuwa na uwezo wa kwenda mahakamani wanapokuwa wamepishana na kampuni binafsi ambazo zitakuwa zinatoa huduma. Namba kifungu cha 49, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimeona kuna amendment ya Mheshimiwa Anthony Komu, nilikuwa naomba serikali itazame kwa uzito wake, na hii ni muhimu sana kwa waheshimiwa wabunge wote, kwamba kifungu hiki kinaeleza obligation ya RUWASA kupeleka taarifa kwenye mamlaka za mkoa kama RCC, it is fine. Lakini katika ngazi za wilaya wameweka ni district administrative forums. Hili haliwezekani kwa sababu wenye watu ni mabaraza ya madiwani. Mabaraza ya madiwani ni lazima wawe wanapokea taarifa hizi kila mwaka za utekelezaji wa miradi ya maji kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kwamba ni muhimu ile amendment ambayo imeletwa na Mheshimiwa Anthony Komu serikali iweze kuitazama ili kuondoa neno District Consultative Councils na badala yake kuweka local government authorities, na kama ikiwezekana kabisa muweke mabaraza ya madiwani. Eneo lingine ambalo ningependa tulitazame kwa makini ni ile eneo la National Water Fund. Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wote wanajua kwamba sehemu kubwa ya umaskini ambao Watanzania wanao umeshikwa na mtego wa maji. Watu wa vijijini wanatumia gharama kubwa sana kupata maji. Wastani sasa hivi, na kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Bobali ameeleza hapa mfano wa kule Newala, wastani wa nchi nzima mwananchi wa kijijini ananunua pipa la maji kwa shilingi 7,000. Anatumia 16% ya kipato chake cha mwaka kwa ajili ya maji. Mwananchi wa mjini ananunua pipa moja la maji shilingi 300. Hebu tazameni hiyo. Mwananchi wa kijijini pipa la maji ananunua kwa shilingi 7,000. Mwananchi wa mjini pipa la maji ananunua kwa shilingi 300. 16% ya kipato cha mtu wa kijijini anakitumia kwa ajili ya maji tu, wakati mtu wa mjini anatumia 1% tu. Kwa hiyo maji ni mtego wa umaskini. Kwa mimi nilikuwa napenda nikubaliane na maoni ambayo kamati na kambi ya upinzani wameeleza kwamba hii National Water Fund iwe restricted kwa ajili ya maji vijijini tu. 100% ya resources za National Water Fund ziende vijijini. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa ambazo nimeelezwa na wajumbe wa kamati ya kilimo na maji, 70% ya hizi fedha zinakwenda kwenye mamlaka za maji mijini. Watu wa mijini ambao wanatumia maji kwa gharama nafuu zaidi ndio wanapewa resources nyingi zaidi kuliko watu wa vijijini ambao gharama za maji kwao ni kubwa sana. Kwa nilikuwa naomba eneo hilo litazamwe ili tuweze kuimarisha watu wetu wa vijijini zaidi. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kuomba maoni ambayo yametolewa na kambi ya upinzani bungeni yaweze kuzingatiwa katika hali nzima ya kuweza kuona namna gani ambavyo RUWASA itaweza kufanya kazi zake, lakini pia tuweze kuona namna gani ambavyo mabaraza ya madiwani yataweza kushiriki katika mfumo mzima huu ili tuweze kuwaondoa wananchi wetu katika mtego huu wa umaskini, mtego wa kutokupatikana kwa maji safi na salama. Hali ya umaskini inazidi kuwa mbaya, lakini sehemu kubwa ya umaskini inasababishwa na watu kutokuwa na maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.